Yesu asifiwe. Kama kawaida, amen. Leo nataka niendelee na Veronica Online Church. Amen. Nilieleza kuhusu yale mambo ya kutumia stiliwa ni dhambi na nini. Unakumbuka eh? Nikakwambia kwamba tuachane nayo, nitakuja baadaye. Sawa, sasa ndio baadaye ndio hii nimekuja. Amen, kueleza. Amen. Kuna message sikumbuki iko wapi. Kuna mtu alinieleza, aliniambia aisee, kwa kweli hadi kutumia tepu. Hadi kutumia tepu ni dhambi. Stiliwaya ni dhambi. Mashuka, vikoi vya Kimasai ni dhambi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, Veronica anajua mwenyewe kwamba alikuwa hajakomaa bado kiroho, na hata yeye mwenyewe alishaeleza hilo jambo kwamba Roho Mtakatifu alimwambia asubiri kwanza, amfundishe mpaka pale atakapomruhusu kutoka. Amen. Kuna mambo mengi sana. Ndio tunasema watu wanakimbia mbio, wanajipeleka mbio, sawa? Kazi ya Mungu ni ngumu sana, sio nyepesi kama unavyofikiria. Kwa hiyo lazima umsikize Mungu. Kama yeye amekuchagua kumtumikia, basi yeye atakufikisha mpaka mwisho. Kwa hiyo inabidi uende taratibu taratibu. Amen. Kama nilivyosema, mimi nimekaa miaka mingapi? Miaka 5. Amen. Piga wachawi wa mtaa, piga wachawi wa kitongoji, piga wachawi wa kijiji. Ya tunapiga wachawi wa mkoa, taarifa inaenda kwa Rusufa, bwana mtu ameshindikana. Amen. Maana yake tumesha prove katika ulimwengu wa roho. Sasa tunatakiwa tuje mwilini sasa katika damu na nyama, ili watu wajue mambo yanayotokea, nini huwa kinafanyika na mambo mengine mengi. Amen. Basi asifiwe. Kama hiyo sasa wachawi wa mtaa wenyewe hujaweza bado. Na si huyu, kuna mtu mwingine naye hivyo hivyo. Naye ilipaswa ajifunze. Akaona kwamba maisha ni magumu sana. Akawa anasema anataka afungue YouTube channel, imsaidie kupata pesa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi ninajua mawazo yake, sawa. Yaani kufundishwa naona anachelewa, sawa. Sasa naona kwani kuhubiri ni kazi, si ni kuhubiri tu kawaida. Wacha tu na mimi nifungue nini? Umeona? Nisikilize. Sawa. Kwa nafasi nilionayo, level nilionayo, sawa. Mimi sifanyi maombi au nikitaka kuongea na Mungu lazima nifanye maombi. Ninajua nikitulia katika utulivu, nimetulia, nawasiliana katika roho, nafanya mazungumzo, nafanya maongezi, tunazungumza. Sawa. Kwa hata mtu vile vile ninaweza kujua mawazo yako unayowaza. Amen. Mchana nimekaa, achana habari ya ndoto, maono. Habari ya ndoto na maono huko ni kwingine. Na kuelezea nikiamua muda huo kufanya katika ulimwengu wa roho, kuingia katika ulimwengu wa roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wacha tumfundishe Veronica na wengine. Amen. Kuna watu hawaelewi vitu fulani kwamba sikia, sawa. Si kila kinachohubiriwa katika mtandao kitakufaa. Amen. Au kinampendeza Mungu. Amen. Au ni sahihi. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kama ninavyosema, shetani huwaga anaweka ukweli kidogo, vilivyobakia na buruza. Sawa. Tukisema hivyo tuangalie Waroma ni wapagani, kwani hawafundishi mafundisho yao YouTube? Kwani hawana followers? Nabii Tito unamjua, kwani ana followers? Si ana watu wanamsikiliza? Kwa hiyo ni jukumu ni la kwako wewe kujua kama ni sahihi au si sahihi. Amen. Bwana asifiwe. Niseme kitu kimoja, sawa? Nataka nikupe mfano. Yaani kuna maono unaweza ukaona lakini hayamaanishi kile ulichokiona. Sawa. Mfano unasema tepu ni dhambi, kuvaa kikoi ni dhambi, si ndio? Lakini kuna vitu vingine kuvifanya ni kosa, si dhambi, ila huruhusiwi kufanya.
Yaani wewe hustahili kufanya hicho kitu. Sawa? Amen. Yaani mfano mdogo nikwambie hivi, mimi Mungu amenieleza, sawa. Unakumbuka zamani nilikuwa na hubiri nilikuwa nimevaa mafulana. Si unakumbuka? Ma t-shirt. Kwa sababu ndio alikuwa maisha yetu. Mimi nilikuwa sina mashati. Sawa. Lakini Bwana akaniambia mtu mzima, sawa, kuvaa fulana t-shirt haitakiwi. Maana yake ma t-shirt sio dhambi, ma t-shirt ni kwa ajili ya vijana na watoto. Ukishajua kwamba ni mtu mzima unatakiwa uvae mashati, sio fulana. Amen. Yaani sasa useme kusahau, kusahau ni dhambi, si dhambi, bali umepitiwa. Ndio vitu vya namna hiyo. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunajua kunyoa kiduku ni dhambi, kupiga denge ni dhambi, kuchonga si kufanya yote ni dhambi, si ndio? Na imeandikwa kwenye Biblia. Hatusemi dhambi tu ikiwa haijaandikwa, imeandikwa kwenye Biblia. Hata tunaposema Yesu anakuja 2600 imeandikwa kwenye Biblia. Sio hatusemi kwa hesabu zetu za akili, tunathibitisha na neno. Japo neno ulitaki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta watu wako radhi kupinga ujumbe wa Mungu, lakini sio kuingia kwenye maombi kumuuliza Mungu. Kuna miaka mingapi nahubiri kuja kwa Kristo mwaka 2600, lakini hawajawahi kuingia kwenye maombi kumuuliza Mungu ujumbe ni wako, ni kweli? Na hata ukiingia Mungu anaweza akakujibu sawa sawa na upumbavu wako, kwa sababu maandiko umepewa yako wazi. Umeona? Yaani sasa kama vile ninavyofundisha mafundisho yote haya, mambo yote naelezea yako wazi na yanajulikana na mengi yanaonekana yanatokea. Alafu mtu bwana anataka kuuliza Mungu, hivi Mungu ni mtumishi wako? Mungu atakujibuje sasa? Atakwambia sio. Ndio jibu utakalopewa. Amen. Maana kuna yale ambayo Mungu anakuagiza alafu kuna yale ambayo wewe unayataka kuyafanya. Kwamba unaona kile ambacho anachoagiza Mungu kwamba hakiko sawa, ila unachokitaka ndio kiko sawa. Alafu baadaye ukienda mbele huko ndio unakuja kukutana sana tatizo katika kile ambacho wewe ulikiamua. Ukirudi nyuma kumuuliza Mungu atakwambia, hey, wewe uliamua, mimi nikwambia fanya hivi. Sikia, mimi kuna mambo naelekezwa, sawa. Lakini hivyo hivyo naona kama kuna ugumu fulani kuyatekeleza, sawa. Lakini Bwana ananiambia ikiwa unaweza, ananiambia kabisa fanya hivi ili isitokee hii, isitokee hili, sawa. Ikiwa unaweza kupambana na hilo jaribu, fanya unavyotaka. Yaani mimi nifanye ninavyoona inafaa. Lakini ananiambia hivi unavyoona inafaa, kuna jaribu hapo. Lakini kama utaweza kushindana na hilo jaribu, fanya. Lakini ili jaribu lisije lisikuletee madhara, fanya hivi. Hayo yote Mungu anaeleza. Kwa nakaa chini nafikiria, la Mungu ni bora kuliko la kwangu. Nafanya aliloniamuru Bwana. Amen. Kwa ndivyo hivyo watu walivyo. Yaani Mungu anajua la mbele, wewe la mbele uliona unaona la hapa. Unadhani la hapa ni salama, kumbe mbele ni uangamivu. Amen. Bwana asifiwe. Twende mbele. Sawa. Iko hivi, narudia tena kusema. Kuna maono. Unapoona kitu haimaanishi kile ulichokiona. Amen. Haimaanishi kile ulichokiona. Ngoja nikutolee mfano. Wakati Bwana ananiambia nitoke Morogoro nije Dar es Salaam kuwatoa watu. Angalia, amenisema na mimi mara hizi mara tatu siku hii moja. Amen. Mara tatu ndani ya siku moja. Yaani maono ya aina tatu tofauti tofauti, lakini lote linalenga kitu hichi kimoja. Sawa. Angalia pale anasema hivi, muda ule tunataka kwenda kula darasani. Yule mtu akanishika mkono ambaye anaonekana ni kiongozi, akasema hivi, wewe uruhusiwi kwenda kula kule, inabidi ule hapa na viongozi. Sawa.
Mimi nikanawa mikono kusubiri chakula. Amen. Na kunawa mikono kuna maana yake. Maana yake ninanawa lawama, ninanawa damu yenu, ninanawa, ninajisafisha, sitaki lawama. Ndio maana kunawa mikono. Amen. Wewe unadhani unanawa mikono ili kula? Unanawa mikono ili kufanya kazi ambayo umeagizwa, yani maana yake unatoa lawama kufanya kazi uliyoagizwa na Bwana. Amen. Unaelewa hilo? Tulia, tuende taratibu. Nikanawa mikono, lakini nikakaa muda mrefu nasubiri chakula sikioni. Ndio nikaenda kule ambako niliambiwa nisiende, nikaenda. Nikakuta maandazi mangapi? Matatu. Maandazi matatu. Sahani na maandazi. Sahani ya nini? Sahani ya shaba ina maandazi. Sio ya udongo wala ya plastiki, ya shaba ina maandazi. Maana yake mpaka sahani ina maana. Nakwambia kitu chochote unachokiona, iwe ni fedha, chochote ambacho kinahusika na shaba, maana yake ni ufalme wa Mungu, uhuru kutoka kwa Mungu. Sawa. Sasa angalia, ikaishia hapo. Kile kile kilichofanyika pale kinarudi tena kwa staili ya vifusi, kwamba nendeni mkachukue mashine zilipopaki mje msambaze kifusi. Na vifusi viko vingapi? Vitatu. Ndio yale yale, nendeni mkale, lakini wewe subiri. Amen. Unaelewa maana yake? Umeona? Kile kile kimerudi tena kwa, yani maandazi yamekuja tena kwa staili nyingine kama vifusi. Maana mje msambaze vile vifusi, mtengeneze njia. Mje mwatengenezee watu njia. Vifusi vingapi? Vitatu. Na kazi tumepewa ngapi? Tumefanya mara ngapi? Mara tatu. Tumekuja kuwatoa Dar es Salaam, tumekuja kuwatoa kwenye makanisa yenu. Unaelewa? Kuwatoa kwenye miungu ya baba zenu. Tumewatangazia mara ya kwanza, tumetoa vipeperushi, tumetoa na vitabu mara tatu. Unaelewa? Umeona hesabu inavyoenda ya vile vifusi vitatu, ya yale maandazi matatu. Mwanzo tunaona ni maandazi, mara ya pili tunapewa tena maono kama tunaona ni vifusi. Maandazi yale yalikuwa yamekaa kwenye sinia la shaba. Vifusi vimekaa kwenye barabara, kwenye nini? Kwenye barabara. Maana yake tunatengeneza barabara, njia ya kwenda mbinguni. Tunawatengenezea watu njia ya kwenda mbinguni. Sijui unaelewa? Naelewa sawa sawa. Ile barabara iko msalaba. Kushoto, kulia, kote imeshatengenezwa. Kasoro upande mmoja. Mbele, nyuma, kulia imeshatengenezwa, bado upande mmoja. Ndio tunatengeneza. Maana yake ishara ya msalaba. Unaelewa? Njia ya kwenda mbinguni. Tunawasafishia watu njia, kuwatoa watu, kuwarahisishia watu ili waweze kufika. Maana njia ile ilikuwa ni njia ambayo ina matope, ina utelezi. Kwa hiyo tunaweka kifusi juu ili watu wapite vizuri. Amen. Maana hata kwa mguu huwezi ukapita, unateleza. Kanisa lilikuwa wapi? Wachungaji wenu wako wapi mpaka sisi tunapewa hiyo kazi? Tunachokifanya hapa, tunawatengenezea njia, maana yake tunawafungua macho ili mjue ukweli ni nini na muwe huru katika kujua ukweli. Kweli humweka mtu huru. Kwa hiyo utakapokujua ukweli, utajua nini ufanye, uishi namna gani, ndipo utakapoona ufalme wa Mungu. Lakini usipojua ukweli, huwezi kuona ufalme wa Mungu, kwa sababu utadanganywa, utapotoshwa. Amen. Kwamba iko hivi, haiko hivi, iko hivi. Amen. Umeelewa? Ile sinia, umeona? Umeona hayo maono? Umeona na maana yake? Na mimi nafundisha kila siku namna ilivyo na maana ili wewe ujifunze. Lakini watu wanajikuta ni wajuaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuonesha tape. Mungu amekuonesha stiliwaya.
Maono ya shetani, nimesema siku zote, shetani ndo anataka maono mara moja, arudiagi. Kama maono ni ya Mungu, kama maono ni ya Mungu, nakwambia stiliwaya ni dhambi, tepu ni dhambi, sawa? Sijui mashuka ya Kimasai ni dhambi. Yaani uitakiwa usubiri kwanza, yani hayo maono yaje tena mara ya pili. Sasa unakuta yale maono yamekuja mara ya kwanza kwa mfumo wa shuka au kwa mfumo wa tepu, yanakuja tena mara ya pili kwa mfumo mwingine tena. Sasa wewe unadhani maandazi ni kitu kingine, vifusi ni kitu kingine. Kumbe ni kitu kile kile kimoja. Mungu amesema mara tatu kwa njia tofauti. Sasa unaposhindwa kutafsiri, matatizo. Amen. Basi asifiwe. Na ndio maana hata ukihubiri sasa hivi ukisema habari ya umepewa ujumbe na mtu, unafunga comment. Kwa nini? Bwana asifiwe. Maana yake huna uhakika na unachokisema. Huna uhakika na unachokieleza. Amen. Bwana asifiwe. Mimi Mungu amenifunulia watu wengi. Yaani watu wengi Mungu amenifunulia, lakini wote sijawasema. Yaani usione hao ninawasema kadhani ni wote ni Mungu. Yaani kuna wengi Mungu amenifunulia zaidi ya hao ninawasema kila siku tunapambana. Wengi tu Mungu amenifunulia, lakini sijawasema kwa sababu maalum. Amen. Kuna maono ambayo yalikuja mara moja, kuna maono ambayo yalikuja mara mbili, kwa bado yani nasubiri, nishasemago taratibu. Ukiona nimekuweka hapa maana yake Mungu ashatana mara mbili na mimi zaidi ya mara tatu. Ndio ninachoeleza, yaani kitu gani ambacho hamuelewagi. Na ndio maana ninachokiongea lazima kije kitokee katika damu na nyama. Kithibitishwe, kwa sababu ninakijua kutoka rohoni. Nina uhakika nacho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, niseme tu kwamba tunajua nitumia message mpaka kula maandazi ni dhambi kwa sababu anatumia amira. Sasa wewe Mungu alikuonyesha maandazi ni dhambi, si ndio? Je, mimi maandazi, umeona maandazi yana maana gani? Nishakueleza maana yake. Amen. Umeelewa? Umeona sasa? Nimewambia tarumbeta ya ngapi imepigwa? Tarumbeta tatu imeshapigwa. Mnakaa mnabishabisha. Haya, umetoa clip yako hapo, nimeona hapo unasema nini? Tarumbeta imekushalia, tarumbeta imekushalia. Sasa Mungu awasaidie sana jamani, sawa eh? Yaani kuna watu kazi yao ni kupinga ukweli, alafu yani wanajifanya wana Mungu, lakini wakisikia jambo ambalo linawatatiza hawezi kukaa kwenye maombi na kumuuliza Mungu. Yaani wako mbio kwenye kupinga. Umeelewa? Ndio hawa. Yaani miaka mitatu imepita na nusu tunasema habari ya kuja kwa Kristo. Na kila siku ya 2600 tunazidi kuidhibitisha. Lakini mtu hajawahi kuingia hata siku moja kwenye maombi kuuliza. Sikia. Nimekwambia hivi nitaishi kama Musa miaka 120. Hiyo ni kidogo nimekupa. Sawa. Hiyo ni kidogo nimekupa. Sawa. Nimekwambia Musa wa sasa ni mara mbili ya Musa wa zamani. Kama Musa aliishi miaka 120, basi jua Musa wa leo ataishi miaka 300. Niko hapa ili kuhakikisha ujumbe unafika ulimwengu mzima. Na kazi niliyopewa sasa hivi ni hivyo, toka kwenye maombi huko. Niliyopewa sasa hivi ni kubee, nikikisha huo ujumbe, yani sasa hivi natoa vitabu vya kuja kwa Kristo nasambaza nchi nzima. Ndio kazi niliyopewa. 2666. Endelea kuikataa. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Kwa sababu ujumbe huu mimi nikiondoka, watakaobaki watatumia ujumbe huu kutengeneza, kufanya, kutafuta maslahi yao binafsi au kuharibu, kupotosha. Kwani waanzilishi wa imani, waanzilishi wa mambo fulani ambao Mungu aliwaagiza walipofariki, walipoondoka, waliwacha, si walipindua, wakageuza, wakabadilisha na sheria. Ndio maana tutaenda mwendo huo, tutaenda katika muda huo, pasiwepo na wakupindisha neno hili wala kulipoteza. Amen. Wasasiwe. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu zangu, kuhubiri katika mtandao. Inakuhitaji uwe umekomaa kiroho kweli kweli. Usiwe kama Flora Mbasha akasema anataka kuwa mchungaji kwa sababu amehudumu sana, ameimba sana kwenye makanisa. Usiwe hivyo. Mbona Jacktan na promova yake ana miaka mingi yuko promova. Anaripoti shuhuda mbalimbali. Je, yeye alishaamua kusema kwamba mimi nitakuwa ngoja na mimi niwe mchungaji kwa sababu ninashuhudia watu wengi na ninachukua shuhuda za watu wengi na mimi acha niwe mchungaji. Na yeye au ukishaona promova naye anaanza kufundisha mafundisho, anaanza kuhubiri na yeye. Kuweka tu shuhuda za watu tayari ni hiyo ni injili tosha. Kufanya watu ujumbe wa watu wainjilisti wa watumishi wa Mungu kufika kusukumwa, watu wengine wasikie ni injili tosha. Napokupa kipeperushi na peperushi 10, peperushi 50, peperushi 100, ukavichukua ukawagaia watu ukasambaza watu, tayari ni injili tosha, umeshafanya. Kile kilichoandikwa mle ndio wewe umefanya, ndio umekihubiri tayari, na wewe umeenda umemweleza, lakini umetumia nini? Karatasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo mengi lazima tukubali kwamba watu wengi hawajakomaa kiroho, sawa. Na ndio maana sisi tunapoelezea, tunapowakemea watumishi wa uongo wanaopotosha watu, wao wanataka watetee kwa sababu hawajakomaa kiroho. Hawajui madhara yake na hawajui nini sisi tunachokitengeneza. Hawajui watu wangapi wanaokolewa kwa kusikia tunayaongea. Wao wanachoangalia ni kumtetea mtumishi muovu au kumuombea nabii wa uongo. Wapi Biblia ilisema waombee manabii wa uongo? Manabii wa uongo walikuwa ni kuuawa tu. Elia aliwafyeka kwa upanga. Kwa nini Elia asingewaombea? Aliwafyeka kwa upanga. Na mimi sasa hivi ninawafyeka kwa kinywa cha mdomo. Ninawafyeka kwa upanga wa neno la Mungu sasa hivi. Ndio kazi iliyopo. Sio unaombea manabii wa uongo, umeambia mwenye kutenda ubaya na azidi kufanya mabaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasema hivi, ukinikataa leo utakutana nami kesho. Ni tunachokihubiri unakikataa, mimi nabii wangu ninahubiri, alafu kesho Mungu anakuambia kile kile ambacho nakihubiri na Mungu anakuambia na wewe ukisema hicho hicho. Sasa utajijua mwenyewe sasa. Hiyo inabaki unabaki kwa utajijua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilishasema jamani, kuzimu inaandaa maono ya uongo kwa sababu imeshapambana na mimi kwa kila njia, imeshindwa. Kwamba inaandaa maono ya uongo, inaandaa na vikundi. Amen. Ikitegemea kwa njia hiyo itafanikiwa. Lakini Bwana alinipa wakati na saa ya kunyamaza. Na saa ya kunyamaza ilivyopita nikainuka. Yaani kibao kikawageukia. Amen. Yaani unajua kabisa adui yako ana silaha kubwa. Wewe silaha zako hazitatosha. Kwa hiyo unatulia kwanza kimya. Atumie silaha zake mpaka amalize. Alafu ukiinuka unammaliza. Amen. Bwana asifiwe. Na niliwaambia, nimetangaza, yani nilipoambiwa kwamba nenda katangaze, nenda kawaambie watu kwamba wewe ni fulani. Niliwaambia kabisa nimeshatangaza vita na wachungaji. Si niliwaambia, na nikawaambia sasa ina vita ya watumishi kwa watumishi, watumishi wa Mungu. Acha na manabii wale wa Mungu, vita ina, si niliwaambia kwa nini? Ninajua, yani mimi naona plan, next plan katika ulimwengu wa roho, vitu gani vinavyoendelea. Kuna tatizo gani? Kuna kitu gani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hii yote ni kuhakikisha Musa anawanyoosha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka niingize mada ambayo si mahali pake, basi tuachane na hayo, ila tu nimekueleza kwa ufupi kwa machache hayo kuhusu Veronica. Na Veronica umeshaelewa. Kama ni mtu wa kujifunza, basi natakiwa ujifunze. Usiwe na shingo ngumu kama wale ambao waliopewa maono chake kimoja hicho anakishikiaga miaka 10, anaambiwa atubu asikii. Sasa hivi wameshatunga mimba ya uovu, bado kuzaa upo. Na wewe angalau usije ukatunga mimba ya uovu. Amen. Asifiwe. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.